Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Tuangukie kwenye taarifa juu ya Jonas Gerard Mkude. Ni nyota ambaye rasmi ametangazwa kwamba anaondoka kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mkono wa kwaheri, thank you imekwisha kumwangukia Jonas Mkude. Kila mmoja anafahamu kuhusiana na hilo, lakini atasua wapi?
Ndio.
Msimu ujao atakwenda kucheza klabu ipi? Mpaka hivi sasa kuna alama ya kujiuliza hapo. Manake wako ambao wanadhani Jonas Mkude labda atakwenda kutua katika kikosi cha manjano pamoja na kijani, lakini wako ambao wanadhani anaweza akaenda kwa Walima Alizeti kule. Kila mmoja anajiuliza kwamba huyu Mkude atatua wapi,
Jana tulipokea simu pia, shabiki mmoja aliuliza.
atakwenda wapi Jonas Mkude? Kwa mtazamo wa namna ambavyo Jonas mwenyewe amekuwepo kwenye kikosi cha Simba takriban miaka 13 na ukiwa unaifikiria future ya mchezaji Jonas Mkude, wapi ambapo panamfaa zaidi kwenda kucheza?
Kwa image ambayo ameitengeneza, reputation, naamini Singida Big Stars ni sehemu sahihi sana kwa Mkude.
Singida Fountain Gate FC.
Yes, Singida, bwana anatuchanganya hawa sisi. Singida Fountain Gate FC ni sehemu sahihi. Ukiangalia wachezaji waliopo ndani ya Singida Fountain Gate FC ni wachezaji ambao unaweza kusema ni wale ambao wanajaribu kuimpress. Tunazungumzia kina Yusuf Kagoma na kina Andabwile hapa. Lakini Jonas Mkude tunamzungumzia mchezaji ambaye ana experience ya kutosha, exposure ya kutosha, ni mchezaji ambaye kama unaye kwenye timu yako ambayo labda inataka kuattain kitu kwenye international levels, inaweza ikakusaidia kwa namna moja au nyingine. Singida tunafahamu kwamba msimu unaofuatia wanakwenda kucheza michuano ya CAF Confederation Cup. Uwepo wa Jonas Mkude katika kikosi chao unaweza ukaongeza ile hari kutoka katika eneo la kiungo, lakini pia inaweza kaongeza motivation kwenye bench la, I mean kwenye dressing room. Unapokuwa na Mkude ndani ya chumba cha kubadilishia nguo, mnaenda kwenye michezo ya Confederation Cup, lazima tu kuna impact ambayo ataiacha kwa wachezaji wengine. Unamzungumzia mchezaji ambaye amefika several times kwenye hatua ya robo finali ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa Singida nadhani inaweza ikawa ni karata turufu sana kwa wao, unanielewa. Na kwa upande umesema kwamba kuna nyingine ambazo zinazungumzwa kwamba anaweza akaenda kujiunga na klabu ya Young Africans. For the records, ukiangalia namna ambavyo Mkude yani Mkude ni born and bred at Simba. Sio, unanielewa? Yani yeye ni mzawa na amekulia ndani ya klabu ya Simba. Kwa namna moja ama nyingine kwenda kujiunga na klabu ya Yanga, hata yeye mwenyewe pia atakuwa anajikosea. Sio, unanielewa? Iko hivyo. Kuna wachezaji ambao tunafahamu kabisa ni watumiki, walishai kutumikia Simba lakini baadaye wakaenda kutumikia Yanga. Lakini ukiangalia makuzi yao, wao hawana ile trait, hawana asili ya Simba. Lakini unapomzungumza Jonas Mkude, picha inayokujia kichwani mwako ni Simba. Ni sawasawa leo hii ungesema kwamba Xavi Hernandez, Lionel Messi ama Iniesta wamalize career yao ndani ya Barcelona alafu waende wakajiunga na Real Madrid, ni kitu ambacho kilikuwa ni impossible. Kwa hiyo
Manake mfano kama kwa Jonas Mkude, Young Africans wanakuja na ofa mezani, Mkude ikatae.
ilishawahi kutokea hivyo. Wapo wachezaji ambao kwa ajili ya kulinda zile heshima zao wanakataa ofa kwa sababu
Yaani ukatae ofa na huna kazi kaka.
sio kwamba hana kazi.
Hiyo aliweza Marco Reus tu.
Marco Reus alishawahi kufanya hivyo kwa Bayern Munich.
Sasa hiyo ni Ulaya kaka.
Na muda huo alikuwa na mkataba na Dortmund. Sasa huyu Mkude hana mkataba wowote.
Lakini pia
Hiyo unazungumzia Ulaya, eh?
Yupo tu mtaani sasa.
sizi ya Marco
Hata Marco Reus mwenyewe alicheza ile watani wa Borussia ashachezea pale kabla kwenda pale Dortmund kwenyewe.
yani
Kwa hiyo ni kazi ngumu.
nachokizungumza hapa ni kwamba Mkude sio kwamba hana offers.
Yaani kwa kulinda heshima.
Tunazungumza hapa kuna Singida Fountain Gate FC, unanielewa, wapo. Yanga wapo. Watakapokuja Yanga na ofa nzuri ambayo labda inaweza ikawa ni beta zaidi ya Singida, Mkude unaweza ukapima. Mimi nilipotoka na Simba ni wapi? Si unanielewa? Mimi ni legend ndani ya Simba. Leo hii unajua mashabiki wa Liverpool hawafanyi consideration kwa Michael Owen kwamba ni legend wa klabu ya Liverpool. Kwa sababu gani? Kuopt kucheza Man United, na ilikuwa ni long way. Ametoka Liverpool, ameenda Real Madrid, amekuja Newcastle United, baadaye amekuja kujiunga na Manchester United na kushinda kombe la Premier League.
Kwa hiyo Bula, ili Jonas Mkude ahesabike kuwa ni legend katika kikosi cha Simba, asiende kucheza klabu ya Young Africans.
Yeah, exactly. Kuna watu wametia hiyo damage kwenye career yao, kuwa considered legend. Leo mtu anaweza kupata tabu kusema Kelvin Yondani ni legend wa timu gani? Simba ama Yanga?
Kacheza kwa mafanikio Young Africans, lakini
Sasa leo hii hawezi akawa kwenye legendary status yoyote. Leo hii ukimzungumzia Nadir Haroub Cannavaro anahesabika kama ni legend wa Yanga kwa sababu yeye tangu ameanza yani ile career yake like a professional career, yeye ametumikia ndani ya klabu ya Yanga. Anamaliza.
Juma Kaseja.
Juma Kaseja leo hii anazungumzwa, lakini huwezi ukasema kwamba ana ile legendary status kubwa kwenye klabu ya Yanga.
Juma Kaseja ni Simba na kacheza Young Africans.
Ya klabu ya Simba.
Nadhani Sizia
Yes, lakini Juma Kaseja leo hii
Lakini unataka kutengeneza njia ya wachezaji ambao wamecheza Young Africans pamoja na Simba. Kwa nini ukatae ofa ya Young Africans wakati kuna nyota kama kina Emmanuel Okwi wamecheza pale?
Hawezi wamecheza.
na mpaka leo anasifiwa kama ni Simba.
Kama ni Simba,
Sizia. Kilichopo ni kwamba sikatazi Mkude kwenda kujiunga na Yanga in terms of fulusi, si ndio? Yeye aende kwa sababu ndio mpira unavyohitaji sasa hivi ni pesa. Lakini kuna sehemu nyingine ya career yako utakuwa unairuin.
Haruna Niyonzima
Leo hii Haruna Niyonzima anajulikana ni mchezaji ambaye alishawahi kucheza ndani ya Simba, alishawahi kucheza ndani ya Yanga. Hawezi kukaa kwenye legendary status. No.
legend wa Young Africans.
No. Yani kukaa kwenye legendary status quo ya Yanga ni uongo, kukaa kwenye legendary status quo ya Simba ni uongo. Umeona majina ambayo ameapia kwenye jezi ya Yanga ile nyeusi. Kuna majina mengi sana pale. Wakina Sunday Manara, wale ndio ma legend wa ile klabu. The way wameanza kucheza ndani ya klabu ile mpaka wamekuja kustaafu, that's a legend bro. So unanielewa? Kwa hiyo legendary status ya Mkude imelala kwenye maamuzi yake. Akitaka ahesabike kama legendary ndani ya klabu ya Simba, yo, nenda Singida Big Stars. Ila ukitaka kupiga pesa,
Wewe Ngoso Msigwa unamwambiaje Jonas Mkude aende?
Mimi kwanza niko tofauti kidogo na Bula totally. Kwa sababu gani? Tanzania legend ananufaika na nini? Baada ya mpira utakula legend. Kama Yanga wanamfuata na wanadau zuri, chukua, fanya kazi ya mpira. Leo tunapoongea Haji Manara ni mwanachama wa Simba. Kilichompeleka Yanga ni nini?
Una uhakika Haji?
Biashara.
Una uhakika Haji mwanachama?
atuonyeshe kadi ya Manara.
Nisikilize sasa.
Una
Nisikilize.
Tuoneshe kadi kwanza.
uhakika?
Utuonyeshe kadi ya Manara.
Una uhakika?
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa zamani wa Simba Aden Rage.
Wewe una uhakika? Una uhakika?
Yaani uhakika ndo tunaohitaji.
Yaani uhakika.
Tuonyeshe kadi ya Haji.
Sasa subiri basi.
Kwa mujibu wa mwenyekiti.
Kwa hiyo nataka nitembee na kadi ya Haji mimi?
Atuonyeshe. Sio utembee nayo, tuonyeshe.
Wewe Rage
Unaweza kana hata unayo kwenye simu.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa zamani wa Simba Aden Rage amethibitisha hilo.
Ismail Ali Rage akija hapa,
Kwamba
Yeye alikuwa ni mwenyekiti wa nini? Wa Simba. Maana mwenyekiti hajui wanachama wake. Hebu kuwa ni serious basi. Tuachane na hiyo.
Si unaweza ukachukua kadi afu ukaachana nayo?
Unaweza ukachukua kadi ukaachana naye.
Yes, lakini kama ulichukua kadi maana yake unatambulika au utambuliki?
Unaweza kuchukua kadi. Shughuli zitaisha.
Sawa, unatambulika utambuliki.
Mimi nishakurudishia kadi yako, sitaki tena.
Na kwenye ulaji hapo, kwenye ulegendary hapo Sizia, tunamuona sasa hivi Suleiman Matola.
Wewe
Suleiman Matola anapiga hela, si unanielewa, kwa sababu ni legend wa Simba, anakula hela pale.
na nachoamini ni kwamba hata
John Raphael Bocco anatengenezewa status ya kuwa manager pale, si ndio?
lakini tukiangalia John Bocco amekaa miaka mingi zaidi ya Azam kuliko Simba.
Legend. Ndio.
Yeye ni legend wa wapi?
Sasa hivi wa Simba kwa sababu atataka kustaafu Simba.
Kwa hiyo ukistafia sehemu unakuwa legend wa sehemu.
Kwa sababu angetaka kuwa legend wa Azam angebakia Azam, asingeenda Simba. Kwa sababu leo hii Azam leo hii inakuwa ni ngumu sana kumconsider Bocco kama ni legend wa klabu kwa sababu haja retire pale. Azam kama wangefanikiwa kumbakisha John Bocco mpaka leo hii, John Bocco angekuwa legend namba 1.
David Beckham sio legend wa Man United. David Beckham
Ni legend wa Man United kwa sababu hakuenda kucheza kwa mahasimu wa Man United ambao ni Liverpool.
Lakini hajastafia pale.
hajastafia pale.
Exactly. Lakini hajawahi kucheza kwenye mahasimu.
John Bocco hawezi kukosa sifa ya kuwa legend wa Azam.
Kwani
Bahati nzuri sana John Bocco ni pioneer wa Azam. Yaani manake yeye ni wale Azam wa mwanzo.
Sasa kwenye upioneer, yes.
Huwezi kuniambia kabisa kwamba eti utamtoa kwenye legendary status ya Azam John Bocco.
Kwa sababu Azam inapanda michuano ligi kuu, John Raphael Bocco yumo kwenye
Yumo.
Yumo.
Ndio.
historia. Yule ni legend.
Mkombozi.
Lakini kwenda kucheza kwa mahasimu, labda kama tunaiona Azam sio mahasimu wa Simba, which is technically is true.
Sure boy. Sure boy yuko sasa hivi Yanga.
Azam na Simba sio mahasimu. Si unanielewa, ni timu ambazo zinapatikana tu mji mmoja.
Lakini yule ni legend wa Azam.
Yes, basi anaweza kuwa legend wa Azam kwa sababu Azam na Simba sio mahasimu.
Na sidhani kama sasa hivi ikitokea mechi ya Hisani Liverpool wanacheza afu Owen atazuiwa kucheza. Atacheza tu.
Hajawahi kucheza.
Anyway, unaweza ukashare nasi pia maoni yako kupitia WhatsApp 0683925925. Nadhani vipi kuhusu Jonas Gerard Mkude, wapi panamfaa zaidi? Hapa Bula anatuambia kabisa kwamba bana yule kama ni legend basi aelekee kwingineko huko na sio kutua katika kikosi cha Young Africans.
Na alafu Sizia, hapo hapo nimeona pia kauli ya afisa habari wa klabu ya Simba kwamba jezi namba 20 itastaafishwa rasmi na wamejiandaa kwa ajili ya kumwandalia shamra shamra ile siku ya Simba ambayo inafanyika mwezi Agosti kila mwaka. Namba 20 imestaafishwa, lakini notion ni kwamba mpaka atakapokuja kupatikana kijana kutoka katika timu ya under 20 Atakapopatikana mchezaji ambaye atakuwa anaonekana na ile kariba ya Mkude atakuja kukabidhiwa jezi namba 20.
Ya vijana.
Sasa nilivyoangalia namna ambavyo hizo timu za vijana za Simba zilivyo.
Na ujue Bula, ujue alichokiongea afisa habari, amesema kwamba yeye hataangalia position. Yaani kuanzia goalkeeper, si beki, kiungo yote ambaye atakuwa bwana ni like a leadership kwenye timu ya vijana. Mtu anacheza performance yake ni kubwa. Wanamkabidhi jezi namba 20. Kwa hiyo hataangalia position.
Watasubiri sana.
Kwani timu ya vijana ya Simba sasa hivi hakuna mwenye muonekano wa kwamba anakuwa ni legend wa Simba?
Umeona? Hakuna, kuna muonekano gani Simba? Simba hata 20 umeiona hapo?
Nimemwona kuna kijana mzuri sana alikuwa anachezea Mbiaso, sasa hivi yuko Simba, anaitwa Abdul Wajika. Huyu alishawahi kucheza hata timu ya taifa ya vijana under 17.
Ni mzuri.
Ya, anacheza, ni mchezaji mzuri, ila sasa kwenye kusalia na kuwa na ile consistency mpaka kuja kupandishwa kwenye timu ya kubwa inaweza ikawa ni changamoto.
Yeah.